Ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Mnanielewa ndugu zangu?
Hebu tujuze.
Yanga walitoa taarifa hivi karibuni kwamba kutakuwa kuna maboresho ya benchi lao la ufundi, yawezekana sio makubwa sana. Lakini muda mfupi uliopita wananchi Young Africans wametoa taarifa kuhusiana na maboresho kwenye benchi la ufundi. Maboresho hayo ambayo tunaizungumzia kwa wakati huu hapa Eben, bila kumsahau pia ndugu yangu Samuel Rashidi Mr.
Mr. Tai.
Tai, ni mabadiliko ama maboresho ambayo yamehusu kocha msaidizi wa kikosi hicho. Sasa wananchi Young Africans wameeleza kwamba kwenye benchi hilo la ufundi wamemuongeza kocha ambaye ni msaidizi, na kocha huyo kwa jina lake kamili, maana kuna wakati ndio kama amepost afa akafuta, anaitwa Patrick Mabedi. Patrick Mabedi huyu ni kocha msaidizi ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans.
Mabedi.
Na wao wakasema Jangwani kocha, of course karibu Jangwani kocha la pira burudani.
Pira.
Tafuta caption nyingine, ile posti ya pili. Kuna posti mbili, soma caption mbili.
Ya pili ambayo ilofuata ina wasifa wake, si ndivyo? Ukocha ni vyeti sio tattoo. Karibu Jangwani kocha la pira burudani.
Aise.
Ukocha ni vyeti sio tattoo. Maana tattoo jana imekula 4-1.
Hii nchi siwezi.
4-1. Karibu Jangwani kocha la pira burudani.
Dunia isimame tushuke kwanza.
Dunia isimame.
Tushuke.
Naomba nipate kwanza ABC. Huyu kocha ametokea wapi kwanza? Kocha Patrick nani?
Mabedi.
Mabedi.
Mabedi. Mabedi.
Mabedi.
Bedi.
Mabedi.
Bedi. Okay, Mabedi. Yaani mavitanda, si ndivyo? Kocha Mabedi. Ametoka wapi wa Samuel Rashid?
Yeah, ni coach ambaye alianza kwanza kucheza mpira na amefanikiwa kucheza kwenye club kadhaa ikiwemo Moroka Swallows ambayo hii ilikuwa ligi kuu ya Afrika ya Kusini, ambako kwenye klabu hiyo ya Moroka Swallows aliwahi kuhudumu kama nahodha.
Okay.
Lakini baada ya hapo amewahi kuitumikia klabu ya Kaizer Chiefs ambako aliwahi pia kuhudumu kama nahodha wa klabu ya Kaizer Chiefs. Lakini pia amehudumu kwenye timu ya taifa ya Malawi ambako nako alihudumu kama nahodha wa timu ya taifa ya Malawi. Lakini coach Mabedi, ukiachana na career yake ya uchezaji, huyu mtu amebahatika kusomea mafunzo yake ya coaching, hasa zile leseni za awali za ukocha ambazo alizisoma katika shirikisho la soka nchini Ujerumani, ambako ndiko alikoanza kusoma leseni zake za ukocha. Lakini baadaye akaja akakamilisha mafunzo yake ya ukocha akiwa hapa barani Afrika, ambako aliqualify na kupewa CAF ama kutunukiwa CAF A, ambayo hii ni leseni ya juu kabisa kwa madaraja ya leseni yanayopatikana hapa barani Afrika. Kwa hiyo hiyo ni wasifu wake in terms of elimu ya ukocha alionayo. Lakini sasa kwenye issue ya coaching, Patrick Mabedi amewahi kuhudumu kama kocha msaidizi ndani ya klabu ya Moroka Swallows ambako aliwahi kuhudumu pia kama mchezaji, lakini pia amehudumu mara kadhaa kama caretaker. Caretaker ni yule kocha wa muda wa klabu ya Kaizer Chiefs.
Wa muda. So interim.
Yes, so interim caretaker. Anaweza kutumia pia kama interim sababu wote ni makocha wa muda. Amehudumu
Wanatofautiana engo moja tu.
interim anaweza akawa na yes, interim anakuwa na kipindi maalum kwamba bwana tunakupa team, yes, hata kama ni miezi miwili, lakini tunakupa timu umalize nayo msimu, kwamba katikati yako hapa katikati inawezekana ukaongoza timu katika michezo kadhaa 5, 10, whatever.
Interim anaweza kaenda zaidi ya miezi mitatu. Karibu nusu msimu tuseme.
Halafu kuna ambako amehudumu Kaizer kama caretaker ambako alihudumu kwenye mechi kadhaa, lakini pia amewahi kuhudumu kama kocha msaidizi ndani ya club ya Kaizer Chiefs, ambako baada ya hapo sasa akapata nafasi ya kwenda kuwa kocha wa timu ya taifa ya Malawi ambako amehudumu kwa kipindi cha miaka miwili mpaka muda huu.
Malawi, okay.
Kocha huyu alikuwa na mkataba na timu ya taifa ya Malawi mpaka mwezi wa 12, lakini tumefika mwezi wa 10, Young Africans wamefanikiwa kumpata akitoka kuwa kocha wa timu ya taifa, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Malawi. Kwa anajiunga na Young Africans kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Malawi.
Anajiunga na Yanga akiwa ametoka
Yaani kocha mkuu wa Malawi amekuja kuwa kocha msaidizi Young Africans. Kocha msaidizi aliyewahi kuhudumu Mamelodi Sundowns ndio kocha mkuu wa Young Africans. 1 jumlisha 1 ni 2.
Wakandae, nipe elimu kidogo. Anajiunga na Yanga ametokea
Timu ya taifa ya Malawi akiwa kocha mkuu.
Alikuwa sacked kwamba alisimama hapa muda mfupi, yani currently nazungumzia.
Hapana, nimekupa hapa nanlia. Ana mkataba na timu ya taifa ya Malawi mpaka mwezi wa 12 mwaka huu 2025.
Okay, ukienda kwenye vijiwe vya kahawa, tunaachana na hiki ambacho Yanga of course ametuelekeza hapa. Inaonekana kwamba huyu ndo kocha mkuu.
No,
Alafu Romain Folz anaweza akawa ndo msaidizi.
siwezi kusema hivyo kwa sababu Yanga ndo amemtambulisha kama msaidizi.
Kama msaidizi.
Yes, kumtema kama kocha mkuu inawezekana kabisa kwenye majukumu yake ya ndani wao wanajua na wanafanya majukumu kinamna gani. Lakini kwangu ataendelea kubaki kama msaidizi. Na kwa nini nasema ni labda kwa sababu sijaweka statement, inawezekana Yanga wamefanya kitu cha muhimu sana ambacho hawakuwa nacho msimu huu. Yanga msimu huu hawakuwa na kocha msaidizi ambaye ametoka kwenye experience ya coaching. Aliyekuwa anatambulika kama kocha msaidizi wa Young Africans alikuwa ni Manu Rodriguez, ambayo Manu Rodriguez yeye ametoka kufundisha timu ya taifa ya Venezuela, ambako huko Venezuela alikuwa na jukumu la kufundisha washambuliaji. Tukumbuke engo ya washambuliaji pia ni engo ambayo Romain Folz ameifundisha ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns. Roman wakati kwa Mamelodi alikuwa na dumu na alikuwa anahusika tu na washambuliaji na ni majukumu ambayo alipewa na Steve Komphela at that time. Lakini Manu Rodriguez amepita pia Venezuela, Manu Rodriguez amepita pia Costa Rica, ambako huko kote alikopita Manu alikuwa ni kocha wa washambuliaji. Kwa hiyo Yanga kwenye technical bench walikuwa wana Romain Folz as the head coach, halafu wana Manu Rodriguez ambaye kwa bahati mbaya hajawahi kukaa kwenye bench kama msaidizi kiufundi kwenye ujumla wa timu. Yeye alikuwa specific kwenye eneo fulani. Kwa hiyo kumpata Patrick Mabedi hivi sasa, inawezekana wamepata kocha mwingine ambaye anaenda kuongeza experience sasa ya ufundi kwa huyu kocha mkuu. Yawezekana in terms of kutimiza majukumu labda wanafata misingi ya soka la South Africa. Unajua South Africa kuna muda huwa wanakuwa makocha hata wawili ambako hamna anayekuwa specified nani mkuu nani msaidizi. Hii iliwakuta Mamelodi Sundowns ambako msimu uliopita walikuwa na Steve Komphela na kocha mwingine jina limenitoka, walikuwa wawili ambao wote walikuwa na hudumu kama first coach pamoja, yes, Mungisi walikuwa na hudumu kama first coach na second coach.
Mngisi. Yeah.
Lakini pia hata alipoondoka Pitso Mosimane at that time, kabla ya Rulani kuwa promoted kuwa kocha mkuu, ilikuwa hivi hivi kwamba Rulani anakuwa termed kama coach namba 1 alafu na coach namba 2. Kwa hiyo yawezekana kwa experience ya bwana Patrick Mabedi leo hii kusikia Patrick anakuja kuwa msaidizi ndani ya Young Africans kidogo inaweza ikawa imeweka hiyo hofu kwa watu kwamba inakuwaje aliyekuwa kocha mkuu anakuja kuwa msaidizi kwenye timu nyingine. Kwa hiyo labda wameamua kuishi kwenye hiyo system kwamba okay, hivi sasa nyie mta coexist kwenye nafasi moja, mta coexist nyie wote, mtashare mawazo yenu kama watu wawili wenye sauti kuu kwenye timu, halafu baada ya hapo chini yao ndio watakuwa wana wasaidizi wengine. Hii pia hivi sasa ipo Kaizer Chiefs kwa Nasreddine Nabi, I mean kwa Cedric Kaze na yule mwenzie. Wale wote sasa hivi wanakuwa termed kama coaches, lakini kimajukumu watayatimiza kama makocha wakuu, ambapo watasaidiana wao wenyewe. Kwa hiyo hakuna specified kama huyu ndio kocha mkuu wa timu, huyu ndio msaidizi wa timu. Kwa hiyo kwa Patrick inawezekana kabisa hii ndio misingi ambayo Young Africans wao wameiweka kwamba hebu watu wawili wa coexist.
Okay, Wakanda. Sawa, mimi naheshimu unachokizungumzia pia na lazima nikubaliane na unachokizungumzia kwa kuwa timu ishatoa statement. Romain Folz miaka mingapi?
Wapi? Young Africans au?
Umri wake miaka mingapi? 35, sio 90 yule.
Yeah.
35. Ni 2025. Huyo Mabedi ana miaka mingapi? 50 na kufika Novemba anafikisha miaka 52. Kwa hiyo tofauti ya gap hapo ni miaka 17.
17. Au sishtuke, ndio ile Makoba na Mungisi na kina Rulani si ndio yale yale, si kina Steve Komphela.
Msaidizi katika eji hiyo
Eti, mbona kawaida tu.
Kina Steve wanakuwa wasaidizi wa Rulani Mokwena. Vitu vya kawaida, msaidizi kwa mzee.
Kwani mbona Pepo alikuwa na msaidizi wake yule mzee
Yeah.
nani?
ambaye amekuja kuondoka sasa hivi msimu ulioisha?
Aliondoka juzi.
Aliondoka msimu huu. Ndio Pepe ameenda kumtafuta Pep Lijnders.
Kwa hiyo kawaida tu.
Kawaida tu.
Kawaida.
Okay, haya mabadiliko haya ni uhitaji wa ukuna mtaji yule Venezuela
Umri namba tu.
Yeah, Manuel Rodriguez.
Manuel Rodriguez alikuwa msaidizi wa Romain Folz. Ni mabadiliko ambayo ni ya kutoka uongozini ambayo maybe alizingatia ufundi na mbinu kutoka kwa kocha, ama ni mabadiliko ambayo kahitaji Romain Folz mwenyewe kwamba nipate msaidizi mwingine tofauti na yule aliyotangazwa wakati ule.
Kwa sababu
Nini wamezingatia?
nadhani pia wamezingatia kidogo mtu ambaye kidogo ana experience ya soka la Afrika cha kwanza, alafu ukizingatia mazingira ambayo ameanza nao Roman kwa kipindi kama hichi, kumeonekana inahitajika support kidogo.
Na mimi kwa uelewa wangu tu wa mpira wa Afrika ni watu kama wanakutengenezea yani ukiacha tu na bomu, watu wanakutengenezea mbadala wewe bila kuelewa.
Bomu.
Unajua tunapenda kona kona sometimes ila
Kwa hiyo Patrick hapa manake inapiga U-turn ghafla tu.
yani usije ukashangaa ni mazingira kama haya.
Anakuwa chief coach hivi karibuni tu.
Yanga hawatahangaika kutafuta kocha.
Mi naamini huyo ataenda kuwa kocha wa 30 wa Yanga katika miaka 25.
Ndani ya muda gani? Miaka 20, yani kutoka mwaka 2000 mpaka leo.
Toka mwaka 2000 mpaka leo Yanga na makocha 29 mpaka sasa.
Miaka makocha
Toka mwaka 2000.
29. Chief coaches nazungumzia.
Makocha 29. Kwa kama nawe akija kuingia atakuwa ni kocha wa 30. Kwa issue za makocha kuondoka klabu kama Yanga si hivyo kawaida, kwa sababu ukitafuta wastani hapo kila mwaka kocha mmoja na nusu.
Vitu vya kawaida. Wastani.
Yani kila mwaka yani kuna hatihati ya kuwa na makocha wawili ya mwaka mmoja. Kwa hiyo si ajabu. Lakini nadhani kitu walichoangalia pia, ukiachana na hiyo kwamba unaletewa mbadala, lakini kuna sometimes unataka kuassemble pia watu ambao wana quality kama ambavyo wanafanya vilabu vikubwa. Hapa Sam amegusia Mamelodi kwamba ulikuwa unakuta kina Steve Komphela toka enda Kaizer anarudi tena Mamelodi, au kina Manqoba Mgisi wanatengeneza mpaka leo. Manqoba yupo na ameondoka, ni yupo Manqoba au Steve Komphela? Kabaki Steve Komphela, si ndio?
Yeah.
Manqoba ndo kaondoka, anafundisha si Golden Arrows kitu kama hicho, afu Steve ndo kabaki yuko na huyu kocha alokuja sasa hivi Miguel Cardoso, yeye alotoka Esperance de Tunis.
Cardoso Miguel.
Kwa hiyo nadhani Yanga nao wanatembelea mstari ule wa vilabu vingine vikubwa wanachokifanya kwamba tunatengeneza nao partnership. Watu wanaopenda movie wana neno lao, wanasema una assemble Avengers. Yanga nao kwa sababu sasa hivi wana viongozi ambao tayari wana experience, si jambo la ajabu kuona wanataka wakusanye watu ambao wana quality ya elimu pamoja na uzoefu wa soka kidogo la Afrika ili kutengeneza mazingira ambayo ni mazuri, hata kama kweli
Kwa hiyo wewe una uhakika kwamba haya ni maamuzi Romain Folz kayataka yeye, sio Yanga.
wote wawili, kwa sababu siwezi hawezi wakafanya maamuzi bila kushirikiana wote wawili, kwa sababu
Wameshirikiana. No, hivi karibuni si kwa taarifa zile kocha Madagascar yule nani?
na ni ngumu kwa kocha wao, ni ngumu.
Kwamba alikuwa anahusishwa kuingia pale, mkataba umekuwa mgumu kuvunja Romain Folz.
Nchi zetu tunazijua brain,
Njia iliyotumika labda ni hiyo, kumsogezea mtu mwingine ambaye ana experience zaidi.
ni ngumu kocha.
Maanake yule anaweza kama amekatishiwa mkataba au maybe anakuwa sehemu ya timu.
Wewe brain unaamini kwamba nchi yetu kocha anaweza kaa na power hivyo?
Hawezi kuwa, lakini mikataba si inawalinda muda mwingine.
Inawalinda, lakini pia kuna matakwa ya klabu na matakwa ya kocha. Matakwa ya kocha mara nyingi unakutaga ndo kama hivyo kabla hajaletwa. Sasa mara nyingi matakwa ya kocha au mara nyingi naonaga kwa nchi zetu hizi ni kabla hajaletwa, anataka kusaini mkataba, atasema nataka nije na benchi langu la ufundi labda la watu wangapi wangapi, fresh, watu wanamchukua, au na ile kipindi cha usajili. Lakini umeshafika tena kwenye timu, umeshakaa muda, msimu umeshaanza, timu ishasajili, uje kusema tena eti nataka msaidizi, ni kitu ambacho kwa nchi zetu naona sio sana. Kwa nadhani kitu ambacho Yanga wenyewe wamekiangalia kwenye management, either wanaona wampe backup ili waende naye, au sasa kuja nje ya boksi kwamba watu wanakuletea mbadala wako hapo hapo.
Off mic najua mtanieleza vizuri.
Fanya naye kazi.
Yanga anaenda kucheza ligi ya mabingwa mechi yake nchini Malawi dhidi ya Silver Strikers.
Yeah.
Kocha alomwajiri siku ya leo Malawi.
Malawi.
Okay. Nini kitabadilika kuanzia sasa baada ya kuingia huku? Ama tutegemee mabadiliko yoyote kimbinu na ufundi kwa Young Africans wanavyocheza uwanjani tofauti na kelele kwenye mechi karibu 5-6 zilizopita?
Haitakuwa kwa haraka hivi. Yaani inaweza ikachukua muda bado. Wamechukua mwalimu ambaye kazini hana siku moja. Leo ndo siku yake ya kwanza kazini. Mwalimu ambaye anakuja kushare idea zake na Romain Folz. Hawa watu natakiwa wa exist wote wawili wakiamini katika jambo moja. Kwa sababu yeye sio kocha mkuu, wala siwezi pia kutamka kwamba yeye ndiye atakuwa na mamlaka makubwa kwenye timu. Yeye itabidi akae na Romain Folz, waunde kitu ambacho wote wawili watakiamini na wataenda kukifanyia kazi. Kwa hiyo ana experience nzuri, amefundisha Malawi, ana experience nzuri as a player, ana experience nzuri ya kupita chini ya makocha wakubwa Afrika Kusini. By the way, pia amewahi kuwa msaidizi wa Steve Komphela wakati yupo Kaizer. Kwa hiyo Steve pia amewahi kuwa msaidizi mwenza wa Romain Folz Mamelodi Sundowns msimu mmoja tu uliopita, miwili iliyopita I mean. Kwa hiyo hawa watu inawezekana kabisa ikawa ni rahisi kwa wao kukaa chini na kukubaliana katika jambo moja.
Jambo ambalo inawezekana kabisa nalolizungumza hapa likawa ni falsafa ya kiuchezaji, idea za timu ichezaje na vitu vingine kidogo vya kiufundi. Hasa baada ya hawa kukaa chini na kutengeneza jambo moja kwenye makaratasi, ni namna gani ambavyo watalibeba jambo hilo na kwenda kuliweka kwa wachezaji wao wakalifanyia mazoezi na likakubali. Inawezekana kabisa ikawa ndio tiba kwa Young Africans in terms of kupata kocha mwingine ambaye anakuja kuongeza masuala ya kiufundi kwenye issue nzima ya kiuchezaji. Lakini pia mtu anatakiwa kuelewa kwamba hamna jambo la kiufundi ambalo linaweza likatimia ndani ya wiki moja, ndani ya wiki mbili. Yawezekana struggling ya team isionekane kwa ukubwa sana in terms of namna ambavyo kocha ata offer experience kwenye kitu kimoja waga tunaita game management. Game management ni pale ambapo kocha unatakiwa kuihandle mechi kulingana na matukio yanayotokea uwanjani. Game management hapa naizungumza, unakumbuka kuna siku ulikuja hapa Simba ilicheza na Fountain Nice. Nakumbuka kipindi cha kwanza Simba ilicheza average game.
Fountain Gate.
Second half Matola alifanya substitution ambazo zikabadilisha namna Simba anacheza. Hizo ndio tunaita game management, kwamba mwalimu unabadilika kulingana na matukio. Sasa Romain Folz yawezekana kabisa hivi sasa ukiangalia Yanga kipindi cha kwanza, ukaiangalia Yanga dakika 60, ukaiangalia Young Africans dakika 90, unakuta kuna mfanano. Tofauti na kujaga tu pale kwenye brilliance ya mtu mmoja mmoja kwenye kuamua matokeo. Sasa unaweza kawa amepata kocha ambaye anaweza akawa ana offer pale muda ambao unahitaji fikra ya haraka, maarifa ya haraka kwamba bwana mpinzani anakuja hivi, sisi tubadilike vipi? Tabia bwana msaidizi wako anaweza kumwambia tunatoka kwenye system moja, system ya pili tuende system ya tatu, ama tufanye substitution, tumtoe fulani tumweke fulani, ama tufanye adjustment eneo fulani. Hiyo inaweza ikawa ndio jambo la haraka la pekee ambalo anaweza akaliofa. Lakini kitu kwenye dimension nzima za kiuchezaji in terms of namna timu ambavyo inacheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90 kwenye zile patterns za kiuchezaji, obviously itachukua muda.
Okay, sasa nilikuwa natamani sijui mtajibu baadaye. Nani ana qualification bora zaidi kati ya hao wawili? Kati ya Patrick Mabedi pamoja na Romain Folz.
In terms of CV, CV ya Roman kubwa sana.
CV zao ni kubwa. Kwa hiyo Romain Folz manake ndio chief coach. Kwa hiyo tunaondoka na hiyo kauli.
Yani
Maana tunaenda break ndugu zangu.
sio tuiondoke nayo sisi, si ndio Yanga wenyewe na kocha wao mkuu. Huyu ametambulisha kama msaidizi. CV ya Roman ina ukubwa unakuja wapi? Amewahi kuhudumu kama kocha mkuu kwenye klabu kadhaa, lakini pia amewahi kuhudumu kama kocha msaidizi kwenye klabu kadhaa ambazo pia status yao ni kubwa. Lakini ukubwa zaidi unakuja pale ambapo aliaminiwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani katika sekta ile ambayo mkuu wake alikuwa ni Arsene Wenger, kwenye sekta ya maendeleo ya mpira wa miguu. Yani amehudumu pale. I think kabla ya kuja Young Africans ilikuwa kazi yake ya mwisho. So in terms of CV ya Roman ni kubwa kwa sababu huyu ninapomzungumza hapa bwana Patrick Mabedi, yeye amehudumu kama kocha mkuu akiwa anaifundisha national team ya Malawi.
Malawi.
Lakini Kaizer pale kwenye hiyo stint fupi aliyohudumu alihudumu akiwa kama msaidizi. Ukitoka hapo kirudi Moroka Swallows tena amehudumu pia kama msaidizi. Lakini ambazo pia ni timu ambazo aliwahi kucheza.
Okay, kwa hiyo kitaaluma,
Kwa test ya makombe hana.
Yeah, obviously.
kwa hiyo kitaaluma kwa engo hiyo, kwa kuwa umesoma coaching pia. Ukiwa na vyeti bora kuliko mwenzio, wewe ndio unabidi kuwa mkuu.
Hapana, afu mpira sio vyeti.
Ama hatuzingatii hivyo.
Coaching sio vyeti. Nitakupa mfano mmoja. Ruben Amorim. Ruben wakati anajiunga na Braga mara ya kwanza kama kocha, Ruben alikuwa hana qualifications za kuwa kocha mkuu. Vitu ambavyo vinamkuta Pantev sasa hivi viliwahi kumkuta Ruben Amorim wakati anajiunga na Braga.
Hii Pantev ya kupewa meneja mkuu badala ya kocha mkuu.
Ruben yeye kilichokuwa kinatokea pale ni kwamba wale wasaidizi alionao hivi sasa, wale walikuwa wana vyeti vikubwa, kina Veiga something like that, walikuwa wana vyeti vikubwa kumzidi yeye. Lakini yeye alikuwa anasimama kama kocha mkuu kwa sababu watu wameajiri maarifa alionayo. Kwa hiyo hata hapa inawezekana kabisa watu walikuwa wameshindwana kwenye vyeti. Mfano Simba, wote tunafahamu Matola hawezi kuwa kocha mkuu kwa Pantev. Licha ya kwamba yeye ndo atasimama kama kocha mkuu, lakini Pantev ndo tunafahamu kwenye mazoezi kila kitu yeye ndo atakuwa kocha mkuu. Lakini in terms of qualification, Matola ana qualifications kubwa kuliko bwana Pantev.
Tarejea dakika chache zinazofuata. Hii ni Kipenga East Africa Radio kutoka Mikocheni J Dar es Salaam. Wananchi Young Africans wameboresha benchi la ufundi kwa kumuongeza Patrick Mabedi ambaye ameingia ndani ya kikosi hicho kuwa kocha msaidizi chini ya chief coach Romain Folz. Tunaifunga hivyo ndugu zangu, tusubiri sasa shughuli itakavyoanza, na shughuli ama kituo kinachofuata ni dhidi ya Silver Strikers kule nchini Malawi, ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mtego kwa chief coach baada ya kutambulishwa kwa Patrick Mabeid ama ni ongezeko ambalo halitakuwa na pressure kubwa zaidi kuboresha yale mapungufu ambayo yamepatikana hivi karibuni? Je, pira Aviator itaendelea ama ndo mabadiliko yanafuata saizi?
Ulikuwa unauliza umri wa Patrick, eh?
Nini?
Ana 51.
Novemba nafikiri anatimiza 52.
52, yeah.
Kwa hiyo ukitoa pale huyo Folz amezaliwa mwezi Juni kitu kama hicho.
Bana Roman, eh?
Kwa Google yangu ya kichwani haraka haraka. Romain Folz kama sio Juni basi Januari. Vitu vi JJ hizo mbili hizo. Ni Juni?
Kwa hiyo Roman ni Yankee.
Huyo akazaliwa 90 hapa juzi tu.
Romain Folz
Mdogo wangu ambaye sana kama miaka mingapi? Mitatu hivi.
Kwa mujibu wa data za mtandao, Roman ana miaka 35.
Ni mwezi gani? Amezaliwa
90. Juni 28.
mwezi gani? Ah, Juni eh.
Juni 28. We ni Google.
Ah, nakumbuka. Nakumbuka kumbuka.
Nayo pia ni.
Umeona Arajiga huko?
Okay, Ahmed Arajiga achezeshe mechi ya Switzerland hapo ugenini na nani?
Yeah.
Na Cyprus.
Na ni
Cape Verde.
Ah, Cape Verde.
mechi muhimu hiyo jamani.
Hii mechi ya muhimu sana hii.
Mechi ya muhimu sana bwana Ahmed.
Umeona wewe hapo?
Hivi wasaidizi nayo wametoka Bongo? Kwenye orodha.
Hapana. Hapana.
Ah, okay.
Kwenye hii mechi hapana.
Hii si ndo aliposti juzi ile.
Kwa hii mechi ya maamuzi.
Ah, ya maamuzi.
Yaani huku Cameroon anaomba Cape Verde mambo yaendelee kwa magumu hivi na yeye ashinde kule.
Ya, hivi Cameroon anaombea sare au Cape Verde?
Cameroon yuko uwanjani yeye dhidi ya Angola, yuko nyumbani. Cape Verde naye yuko na Switzerland ya nyumbani.
Tarudi bwana hapa.
94.7, 94.7.